Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Club. Stephane Aziz Ki naye pia ameonyesha baraka zake na dua zake njema kwa upande wa wekundu Msimbazi Simba kuelekea katika mchezo wao wa fainali dhidi ya RS Berkane pale Morocco. Mchezo wa mkondo wa kwanza utakuwa pale Morocco tarehe 17, lakini kombe linakuja, mshindi anakuja kutangazwa hapa nyumbani. Pengine baraka pia tushazungumza hili hapa ambayo wanasimba wameipata kumaliza mchezo katika uwanja wao wa nyumbani. Lakini Stephane Aziz Ki bwana, maneno yake nahisi mmeyasikia ndugu zangu. Hii inaashiria kwamba yeye hana iana. Kwanza amegusia kabisa moja kwa moja, amesema kwamba Simba ikifanya vizuri sio peke yake tu Simba ndio inaenda kujiwakilisha, bali ni taifa zima linaenda kuwakilishwa. Amevaa utaifa sasa. Bwana Shemeji anaonyesha kwamba tayari na yeye ana uchungu na nchi. Dua zake ni njema kwa upande wa Simba Sports Club. Hii pengine inaenda kuashiria nini? Ama kuna kitu chochote kibaya pengine wanayanga wanavyoendelea kucomment kuhusiana na Stephane Aziz Ki, kwa nini dua njema, kwa nini dua njema kwa Simba? Kwako pengine kama mchezaji, kama ulivyoangalia, ina maana gani kwao?
Wachezaji wa kimataifa wengi wamekuwa na mitizamo mingi sana tofauti, si ndio? Vile ambavyo sisi mara nyingi ambavyo watu tunafikiria, lakini wao huwa hawafikirii zaidi pale. Aziz ana marafiki pale Simba, kina Jean Charles AHOUA, kina Valentino, kina Chamu, lakini ukiachana tu na yeye kuwa marafiki, lakini nadhani kama ni familia, kwa sababu hawa wote ni wachezaji ambao wanasimamiwa na wakala mmoja. Kwa hiyo kuna muda wanawasiliana, wanapeana ushindani wa hapa na pale. Ni kama vile ambavyo msimu uliopita ilikuwa inatengenezwa vita kati ya Aziz pamoja na Faisal Salum, lakini kuelekea kwenye ile tuzo ya MVP kila mmoja alikuwa anazungumza kwa maneno yake. Nishie kumsikia Faisal alizungumza akasema kama ataipata Aziz basi atakuwa amedeserve, lakini ukimsikiliza Aziz naye anasema kwamba akipata Faisal atakuwa amedeserve kwa sababu pia ni mchezaji bora. Kwa hiyo wamekuwa na hiyo mitizamo tofauti. Kuna kipindi watu walikuwa wanamshambulia sana Clement Mzize, lakini alikuja Khalid Aucho akazungumza akasema, sasa kama Watanzania mnashindwa kumsupport Mzize, mnatarajia nani wa kutoka nje kuja kumsupport nani? Clement Mzize. Kwa hiyo mimi nadhani ni sehemu ya maoni yake na hauwezi pia ukaficha. Kwa msimu huu nadhani Simba kuna kitu ambacho wamekiboresha zaidi kuelekea kwenye upande wa michuano ya kimataifa, kwa sababu hapo ukiangalia tulikuwa tuna doubt kwamba ratiba ya Simba inaonekana kuwa ngumu, lakini na wao jukumu lao kubwa wanahakikisha kwamba kwa msimu huu wanashinda mataji matatu makubwa, kwa maana taji la ligi, taji la CAF Champions League kwa upande wa michuano ya shirikisho, lakini na kushinda pia ubingwa wa kombe la FA, kitu ambacho ratiba ukiangalia kwao inaonekana sio rafiki, na aina ya mechi ambazo wamekuwa wanazicheza unaona kabisa kuna ugumu ambao Simba wanaweza akawa wanaupitia, lakini kutokana na jitihada za wachezaji, commitment ambao wako nayo kuanzia benchi la ufundi na hata kwa mchezaji mmoja mmoja, nadhani ndio imekuja kuwafikisha hapa ambapo walipo. Binafsi wakichukua taji, naweza nikaungana na Stephane Aziz Ki kwamba wamedeserve pia kwa msimu huu, na mi naona kabisa hawastahili kwenda fainali afu wakaishia tu kuweza kupata medali. Wanatakiwa kwenda fainali wachukue taji na maisha mengine yafanyaje, yaendelee
Hapo kama Mtanzania ama kama mchambuzi?
kama sehemu ya Mtanzania, kwa sababu kwa sasa hivi ni taifa mbele kwanza, alafu mambo mengine yanakuja kwa baadaye.
Kwa nini umemuuliza hivyo?
Kwa sababu naamini Simba wana a lot to improve kama kweli wanalihitaji hili kombe, kwa sababu wanaenda kucheza na mpinzani ambaye ni very clinical na ni very deadly pale ambapo anapata nafasi ya kufunga magoli. Simba the whole season kwenye hii michuano ya kombe ya shirikisho amefunga magoli 9 peke yake. Mpinzani anayekutana naye amefunga magoli 17. Unaona tofauti hiyo?
Yeah.
Simba kwenye mechi ambazo kwenye nusu finali ambayo imempeleka finali, kwenye mechi zote mbili dakika zaidi ya 180 kafunga goli moja peke yake.
180.
Ndio.
Mpinzani wake kafunga magoli 4. Simba amekuwa akistruggle sana kwenye kuconvert nafasi, hasa kwenye mechi kubwa ambazo zinahitaji mtu aweze kuconvert nafasi, na finali inahitaji watu wa convert nafasi, kwa sababu unakutana na mtu ambaye anakuja na mpango mkakati wa kuhakikisha yeye anataka kulichukua hilo kombe. Ina maana atakulimit wewe, yani atakufanya wewe usitengeneze nafasi nyingi kadri iwezekanavyo, atakufanya utengeneze nafasi chache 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 chache. Sasa kwenye hizo nafasi chache natakiwa na watu ambao ni very clinical, ambao Simba imeprove msimu hawako clinical kwenye kutumia nafasi. Kwa nafikiri kama kweli wanalihitaji ili hili kombe wanahitaji kuboresha hilo eneo, kwamba nafasi chache ambazo zitatumika, kwa sababu mimi siamini eti Simba atakutana na Berkane eti atatengeneza nafasi 10 za wazi. Haipo hicho kitu. Kwa hiyo ina maana kwenye nafasi chache hizo 2-3 ambazo zitatengenezwa hakikisha wanakuwa very clinical. From there sasa ndio unaweza ukaanza kuwaza ubingwa, lakini kama ataenda na trend yao hii ya kuto kufunga magoli, of course kila Mtanzania atataka washinde, lakini ukija sasa kwenye reality kwamba ili ushinde inabidi utumie nafasi, na Simba hawatumii nafasi. Kwa hiyo nafikiri benchi la ufundi linatakiwa kulipambania hili jambo ili kuhakikisha mpaka hiyo tarehe 17 Simba anakuwa wako vizuri kwenye kutumia nafasi, na sio rahisi kama ambavyo tunazungumza.
Fanyia kazi.
Yeah, ni muda mchache sana.
Yaani sio rahisi kama ambavyo tunazungumza, lakini ndo hivyo, ndo ushakuwa mwalimu na ndo jukumu limekukuta na unatakiwa kulipambania.
Sawa, Taylor Lugazia anakuambia na washinde tu, maana kujiita mkubwa na hauna hata kombe la shirikisho ni sawa na kelele. Mkapambane mlipate, msije mkarudi na kamba shingoni. Hao ndo dua ni ya kwake kaitoa, mkapambane.
Sio medali tena sasa hivi.
Yes. Lakini anakuambia Simba wawe makini maana